Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemedi, Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu wa awamu ya 4, Jaji Mkuu, Naibu Spika, Dr. Bashiru, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Alhaji Kunenge, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndio mwenyeji wetu, mke wa marehemu, watoto, ndugu na jamaa wa marehemu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, wakurugenzi na watumishi wa umma wote, na waombolezaji wenzangu na Watanzania wote popote mlipo. Leo hii ni siku ngumu kwetu Watanzania, na kwa niaba ya watumishi wa umma nataka nitumie nafasi hii kukupa pole mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuondokewa na mtendaji ambaye amefanya kazi nzuri sana kwenye serikali yako, mtendaji ambaye alikuwa daraja kwetu watumishi wa umma kwako, na ni kiongozi ambaye alisimamia sana miongozo, itifaki za ndani ya serikali. Leo tuko hapa tunamwaga kuelekea kwenye nyumba yake ya milele. Jambo hili kwetu ni zito kidogo kulipokea, lakini tunalipokea kwa sababu tunajua Mungu ndio anayetoa uhai. Mungu ndiye ambaye anaweza kuamua utakaa kwa muda gani duniani, lakini Mwenyezi Mungu ndio ambaye anatoa uhai wake, kama ambavyo leo tunashuhudia mzee wetu, kaka yetu, kiongozi wetu Injinia John Kijazi ambaye ametutangulia mbele za haki. Na kwa niaba ya watumishi wa umma vile vile natoa pole kwa mke wa marehemu, watoto wa marehemu, ndugu, jamaa wote wa marehemu ambao mko hapa na wale walioko kule Korogwe. Kwa kweli ni pigo kubwa, nasi tunajua, na mimi pia najua zaidi, kwa sababu wiki tatu tu zilizopita tulikuwa tunamsindikiza kaka mkubwa wa marehemu pale Korogwe. Kwa kipindi hiki cha mwezi huu mmoja ni mwezi mgumu sana kwenu. Sisi kama watumishi wa umma, wakati ule tunamsindikiza kaka mkubwa, tuliungana pamoja kuja kuwapa pole, tukiwa tunamfuata yeye kama mtendaji wetu mkuu ndani ya serikali. Kwa bahati mbaya sana, leo tunamsindikiza yeye kwenye nyumba yake ya milele. Kiongozi huyu ambaye amelala mbele yetu amefanya mambo makubwa sana mengi ndani ya serikali. Sikusudii kurudia yale yote yaliyotamkwa na walionitangulia, lakini kama watumishi wa umma tunajua umakini, uhodari, uchapakazi wake, namna alivyokuwa na mapenzi mema kwa watumishi wenzake katika kutupa miongozo, katika kusimamia shughuli mbalimbali za serikali. Na hata kama leo ningewasimamisha makatibu wakuu hapa, wangeeleza vizuri sana namna ambavyo wamefanya kazi kwa pamoja na katibu mkuu kiongozi ambaye leo ametutangulia mbele za haki, na mambo mengi ambayo ameyafanya. Mimi binafsi natambua, namfahamu marehemu, ndiye aliyekuwa meneja wa kwanza wa taasisi ya TANROADS, akiwa meneja wa mkoa wa Lindi, kuwa meneja wa mkoa wa kwanza. Amefanya kazi mzuri sana na hatimaye ametumikia ndani ya serikali kwa kipindi chote. Amekuwa balozi, amewakilisha nchi yetu kwenye nchi za marafiki, lakini pia alipokuwa katibu mkuu kiongozi kama ambavyo nimeeleza, bado yeye alikuwa katibu wa baraza la mawaziri, ambao pia na sisi mawaziri wote tulikuwa naye. Lakini pia alikuwa katibu wa kamati ya sheria na katiba ya ndani ya bunge, ambaye alitusaidia sana kusimamia kuipitia miongozo yote ya utunzi wa sheria zilizokuwa zinaingizwa ndani ya bunge.
Hakika tumepoteza kiongozi. Mheshimiwa Rais, sisi watumishi wa umma tunapokupa pole tunajua ukaribu wako, namna ambavyo amefanya kazi nawe, si tu katika kipindi hiki ukiwa rais, lakini pia hata kwa historia yako ukiwa waziri wa ujenzi. Wakati huo huyu alikuwa yuko TANROADS, amefanya kazi mzuri pia ndani ya wizara na maeneo mengi kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Pigo hili lako, lakini pia nasi pamoja na familia. Sisi sote wajibu wetu sasa ni kuenzi yale yote mema mazuri aliyoyafanya katika utumishi wake na katika uhai wake, kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Rais, viongozi wote mlioko hapa, mke wa marehemu, watoto na familia, mimi nimalize kwa kutoa ombi kote kwamba sisi sote tuendelee kama ambavyo nimesema kumwombea safari yake njema mpaka kesho kule Korogwe ambako sasa tutamfikisha kwenye nyumba yake ya milele.